Kwa mawazo tu ya kawaida ya kibinadamu, mapenzi hayapingiki. Na labda ninukuu maneno yangu, nilisema kuwa kwa sasa hivi sijaingia katika mahusiano.
Mhm.
Natamani kufanya maamuzi sahihi katika mahusiano kwa sababu mahusiano yana vitu viwili. Unaweza ukapata mpenzi ambaye anaweza kukufanya ufanye kazi kwa bidii sana, uendelee kufanya kazi, lakini pia unaweza ukapata mpenzi ikawa chanzo cha wewe kufeli. So nataka muda mwingi kufikiria ni mpenzi gani ambaye anaweza akawa bora kwangu mimi, akanifanya niendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu muziki ndo kazi ambayo naitegemea mimi, hata wazazi wangu pia wanaitegemea.
Mm.
Mimi nifanye shows nipate pesa, wazazi wangu pia wapate riziki.
Mm.
So ilivyofika muda nikagundua kuwa Jackie ni mwanamke sahihi wa kuwa naye, na nikajiingiza katika mapenzi.
Mm.
Na nilisema kuwa nitakapoingia katika mahusiano sitofanya siri, kwa sababu kama mwanamke anakufanya uamke vizuri, why interview nikanyoshea kanzu, sio huwezi kumficha, sababu ukificha humtendei haki.
Mm.
Yeah, kwangu mimi ni chaguo sahihi. Lakini labda nizungumze kitu kimoja, sanaa iacheni iitwe sanaa, kwa sababu sanaa na maadili ni vitu ambavyo vinapingana.
Mm.
Sanaa iacheni iitwe sanaa. Sasa inapofika kwenye sanaa basi tufanye sanaa, inapofika kwenye maadili tufanye maadili. Kila kitu kina wakati wake. Ashaendaga Mtwara, you never know kama tushamaliza. Unajua harusi ni makubaliano, vingine ni sherehe tu. Mimi hilo sijali kabisa, kwa sababu mapenzi na umri vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Vitu viwili tofauti. Alafu hapa maskini Mungu hana hata mtoto, ndo kwanza anaanza maskini. Hapana. Mimi na Jackie hatujapishana umri mrefu sana. So natamani hata tukiwa tumepishana miaka 30. Sometimes unajua usifanye kitu kukuridhisha tu moyo wako, labda uko na mwanamke ana miaka 17, 18, alafu ukakosa ile future mtu akukushauri.
Mm.
Sisi ambao tunaanza kuwa maarufu sasa hivi tunaanza kupata visenti.
Mm.
Kuna vishawishi vingi, unapata mtu ambaye hawezi kuku control na kukuambia kuwa fanya hichi, tunza pesa, invest katika hichi, ni tatizo. Jackie ni mwanamke ambaye anajua anaiogopa kesho. Nikipata kidogo ananiambia nikitunze, nifanye hivi, nijali familia yangu. Filamu ni biashara.
Mm.
Ikifika wakati naweza nikafanya ni biashara. Kitu kizuri ni kushindikizwa kitu kizuri. So filamu ni kitu kizuri, lakini shindikiza sio vibaya.
Mm.
Angenishindikiza labda nivute madawa.